Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo aliye hai. Naitwa mtumishi wa Mungu Eden Nanyaro, niko mbele yako asubuhi ya leo na Ijumaa ya leo kuja kukushirikisha neno la Mungu, kushirikisha neno la Mungu kwa habari ya mahusiano. Nataka tuone jinsi gani vijana ambao wameoa au hawajaoa au mabinti wanaotaka kuolewa wanatembea na viapo vya asili. Kuna viapo vya asili wanatembea navyo, hata wanandoa nao wanatembea na viapo vya asili kwa kujua au kwa kuto kujua. Unawezaje ndoa yako kuwa salama? Unawezaje kuifanya mahusiano yako yaje kuwa salama zaidi? Ni kuangalia viapo vinavyotembea katika familia yenu au katika ndoa yenu. Nini maana viapo? Viapo ni makubaliano ambayo yamewekwa, baadaye yanakuja yanakuwa vifungo. Makubaliano katika eneo la ndoa. Kila familia ina aina ya viapo vinavyofanya kazi. Kwa hiyo usipojua unatembea katika viapo vya namna gani, ni rahisi sana kuingia kwenye mahusiano ambayo yatakuletea matatizo. Nasoma neno la Mungu kutoka kitabu kile cha Mwanzo sura ya 24 na ule mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, basi Ibrahimu alikuwa mzee mwenye miaka mingi, na Bwana alikuwa amembariki Ibrahim katika vitu vyote. Ibrahim akamwambia mtumishi wake, mzee wa nyumba yake, aliyewatawala vitu vyote, tafadhali utie mkono wako chini ya paja langu, nami nitakuapisha kwa Baba Mungu wa mbingu na nchi, kwamba utamtwalia mwanangu mke katika binti za Wakanani ambao nakaa kati yao, bali enenda hata nchi yangu na kwa jamaa zangu, ukamtwalie mwanangu Isaka mke. Yule mtumishi akamwambia, labda yule mwanamke atakubali kufuatana nami mpaka nchi hii. Je, nimrudishe mwanao mpaka nchi ulikotoka? Ibrahim akamwambia, ujihadhari, usimrudishe mwanangu huko. Bwana Mungu wa mbingu aliyenitoa katika nyumba ya baba angu na kusema nami katika nchi niliyowazalia, aliniapia akisema, nitawapa uzao wako nchi hii. Yeye atampeleka malaika wake mbele yako, naye utamtwalia mwanangu mke tokea huko. Na yule mwanamke asipokubali kufuatana nawe, basi utafunguliwa kiapo changu hiki, lakini usimrudishe mwanangu huko. Yule mtumishi akaweka mkono wake chini ya paja la Ibrahim bwana wake, akamwapia katika hilo eneo. Alikuwa anaitwa Eliezeri. Kwa hiyo Ibrahim mwanae Isaka alifika muda wa kuoa, akamwambia, ninaweka kiapo cha na wewe Eliezeri, usiruhusu mwanangu Isaka aoe mtoto yoyote, binti yoyote katika watu wanaonizunguka ninaoishi nao, jamii ninaoishi nao, jamii ya Wakanani, asijitwalie mke, au hata mtoto wangu wa kike asiolewe na jamii hii, bali wewe rudi mpaka Mesopotamia kwa Nahori ukamtwalie kijana wangu mke huko. Akasema, sasa huyo binti akikataa nifanyeje? Akamwambia, akikataa basi nitatoa hicho kiapo. Akamwambia, je, nimchukue Isaka labda niende naye? Akamwambia, hapana, usimpeleke huko mwanangu kabisa. Kwa nini? Isaka hakuwa na option ya kuoa kwa sababu kilikuwa ni kiapo cha Mungu na Ibrahim. Kwa hiyo Mungu alimwambia Ibrahim, usioe hapa. Mungu akamwambia Eliezeri, nitafutie mke, sio hapa lakini. Kwa hiyo vijana wengi wanapofikia hatua ya kutaka kuoa au kuolewa, ni lazima warudi kwenye familia zao, wajue kuna viapo gani vinatembea ndani ya familia, kuna makubaliano yapi, kuna vifungo gani. Si kila sehemu unatakiwa kuoa au kuolewa. Haijalishi umekaa muda gani, unasema sasa nimekosa mke, basi hebu ngoja niingie tu nioe mtu yeyote. Nimekosa mume, hebu ngoja niolewe na mtu yeyote, maanake sioni mtu akija kunichumbia. Hapana, kuna kiapo kinatembea katika maisha yako.
Na ni lazima ujue unatembea katika viapo vipi ndani ya familia. Unaweza ukachumbiwa na mwanaume ambaye unampenda, kumbe yuko nje ya kiapo, ukaishia kupata tabu. Unaweza ukamchumbia mwanamke unayempenda, kumbe ipo nje ya makubaliano, ukajikuta unapata shida. Na wapo wengine wako kwenye ndoa, ndoa zao zina struggle, zinahangaika kwa sababu kuna viapo viliwekwa ndani ya ndoa zao bila wao kujijua kwamba usiolewe na huyu au usioe na huyu. Ndio maana unaona wazazi wanasema usiende kuoa katika mji fulani au usiolewe na mtu wa sehemu fulani, wana maana yao. Kwa hiyo binti, elewa kwamba unazaliwa ukiwa katika kiapo. Mvulana wa kiume, elewa kwamba unazaliwa ukiwa katika viapo. Hivi vitu ni muhimu sana kuvifahamu katika maisha yako. Sasa kuna viapo vya kipepo, kuzimu nayo, mapepo nayo, kuna aina ya ndoa hazitaki. Kwa hiyo kuna mtu unaona anatembea, kumbe ana kiapo cha kipepo cha kutoolewa au ana kiapo cha kipepo cha kutooa. Bwana Yesu asifiwe. Hivi vitu lazima uvifahamu na ni lazima uvishughulikie. Kwa hiyo usikimbilie kwenye ndoa bila kujua ya kwamba kuna viapo vinavyoharibu na viapo vinavyojenga. Kuna viapo vya kiungu na kuna viapo vya kipepo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hayo machache, leo nitakuwa na maombi kwa habari ya viapo na ninaamini Mungu anaenda kufungua. Ukiwa mmoja wapo watu wanaohitaji maombi, basi kuna namba za simu ziko hapo, unaweza ukapiga, unaweza ukatuma message kwenye WhatsApp na mimi nitaomba na wewe katika jina la Yesu Kristo. Mungu